Unapoomba maombi ya kina unavamiwa na roho ya kupiga miayo, basi maombi haya ni kwa ajili yako. Unapoomba maombi ya kina unasikia kama kuna vitu vinatembea tembea mwilini, basi maombi haya ni kwa ajili yako. Unapokuwa kwenye maombi yenye nguvu zaidi, unasikia kuna kitu kinapanda kama unataka utapike, alafu kinarudi. Unapokuwa kwenye maombi ya kina ya kutaka ufungulivu, unasikia mikono inatetemeka na machozi yanakutoka, basi maombi haya ni kwa ajili yako. Ukiwa kwenye maombi ya kina, baada ya kumaliza maombi unasikia kichwa kinakuuma, basi maombi haya ni kwa ajili yako. Ikiwa ukiwa kwenye maombi unasikia kama kuna kelele zinaingia kwenye masikio yako, unatamani uzime hata hayo maombi ukimbie, basi maombi haya ni kwa ajili yako. Ikiwa uko kwenye maombi au unaingia kwenye maombi, ukianza tu kuomba unaona maneno yote yamepotea, basi maombi haya ni kwa ajili yako. Ikiwa uko kwenye maombi ya kina au unapotaka kuomba maneno yanabadilika na wakati mwingine unajisikia kama kutukana, basi maombi haya ni kwa ajili yako. Ikiwa unapokuwa kwenye maombi ya kina na kuzama, unasikia ndani ya mwili wako ni kama mikono inatetemeka na miguu inatetemeka, basi maombi haya ni kwa ajili yako. Na ikiwa unapokuwa kwenye maombi ya kina, fahamu zinapotea, baadaye unakuja kushtuka, uelewi nini kimeendelea, basi maombi haya ni kwa ajili yako. Nataka niombe na wewe ambaye uko kwenye hali hizi. Vitu hivi ambavyo nimevizungumza ni ishara ya kwamba kuna mambo hayako sawa ndani ya nafsi yako au ndani ya mwili wako. Na Mungu ni wa huruma. Wakati mwingine anaweza kuruhusu msisimuko wa nguvu, lakini ili uweze kufunguliwa kuna uhitaji wewe mwenyewe kwanza binafsi ukubali ufungulivu uingie ndani yako. Baadhi ya watu huwa tunahisi msisimuko peke yake ndio ufungulivu. No, kuna hatua za deliverance, kuna hatua za ufungulivu zinaendelea hatua kwa hatua. Ikumbuke kwamba ili uweze kupata ufungulivu wa kudumu lazima umpinge shetani na uwe na maisha ya ibada, uwe na maisha ya maombi, na wakati mwingine epuka kujichanganya kwa njia ambazo zimetumika kukufungia. Kuna baadhi ya vifungo vinapata uhalali na nguvu kwa sababu ya lifestyle yetu, yani hali yetu ya maisha ya kila siku. Unapogundua kwamba kuna vifungo vimekufunga na vilipitia mlango fulani, basi jitahidi kuepuka ule mlango, ikiwezekana udhibiti kabisa, kwa sababu inaweza kukuletea matatizo zaidi. Kuna mtu unapokuwa kwenye maombi unaona kama kuna kitu umevaa kwenye kidole kama pete, lakini katika hali ya kawaida hujavaa. Kuna mtu unapokuwa kwenye maombi unaona kama kuna sura yako ni kama kuna uchafu umewekwa, kama kuna mchanga au kuna vitu kwenye macho, lakini katika hali ya kawaida huna. Ni kwa sababu ni vitu vya kiroho. Lazima ujue kwamba chanzo cha hivi vitu kunipata ni nini, mlango ni nini. Na ukishajua mlango ni nini, jitahidi kujitenga na huo mlango. Kuna baadhi ya mambo kama haya, mlango ni miungu ya kifamilia ya kurithi, inafuatilia. Kwa hiyo nini cha kufanya unapokuwa kwenye maombi? Usiache kuomba, kufunga huo mlango, kwamba Mungu, ninajitenga na kila lango linalotumika kunifunga, najitenga na kila lango ambalo linatumika kufunga maisha yangu ili nisifunguliwe. Kuna mtu mwingine maisha ya dhambi yamekuwa ndiyo chanzo au mlango. Lazima ujiepushe na hayo mambo ili uweze kupata ufungulivu wa kudumu. Lakini nikutie nguvu ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema. Ninaamini Mungu atakufungua. Ukiona unapigwa vita, ujue ndani yako na kitu kikubwa. Ukiona unatakiwa sana kiroho, ujue ndani ya roho yako una uwezo mkubwa, una uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa. Usijikatie tamaa, usione kwamba ni kwa nini mimi, ni kwa nini mimi. Kuna mtu kila siku na mapepo, kila siku na nguvu za giza, kila siku na mashetani, kila siku na vifungo. Kuna wakati inatakiwa vikatae. Yakobo 4:7 anasema, basi mtiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo tunahitaji kumtii Mungu na tunahitaji kumpinga shetani na magonjwa yake na maradhi yake, mapepo yake, vitu vyake, vikatae. Chochote ambacho kinakuja kwako kwa ndoto, kwa mawazo au kwa hali fulani unapokuwa kwenye maombi, inatakiwa upambane. Yaani unaposikia kupiga miayo usiache kuomba. Unaposikia kama kelele kwenye masikio yako haitakiwi uache kuomba. Endelea kuomba, endelea. Yaani jilazimishe, mambo ya kiroho ili ufunguliwe. Shetani hawezi kukuacha kirahisi. Jilazimishe, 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 jilazimishe. Unasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio, jilazimishe, jilazimishe, endelea kuomba. Fanya mara kwa mara, baada ya muda utajikuta uko sawa. Utajikuta uko sawa na mambo yako yataanza kwenda vizuri na utamtukuza Mungu.
Basi kulingana na ishara ambayo inakutokea, gusa kwenye eneo hilo. Kama unasikia kupiga miayo, nisaidie, weka mkono kwenye kinywa chako. Unasikia pengine kuna vitu vinatembea tembea mwilini, pale kinapoanzia kutembea weka mkono. Unasikia kichwa kinakuumaga baada ya maombi, wewe utagusa kichwa. Unasikia kama kwenye kidole kuna kitu, utagusa kidole. Unasikia kama unapokuwa kwenye maombi unaona kama kuna mzigo umebeba kwenye mgongoni, utagusa eneo hilo. Unapokuwa kwenye maombi ya kina kuna hali fulani na kutokea, gusa eneo hilo ambalo huwa linaletaga ishara ya kwanza au kile kinachotokeaga unapokuwa kwenye maombi. Kama ni masikio, unasikia kuna vitu vinapiga kelele, usiazibe, gusa masikio. Baba, katika jina la Yesu, ninaungana na mtu huyu ambaye ameinua imani yake. Najua kuna mlango ambao shetani anautumia kama ishara ya kufanya mtu huyu aanze kufunguliwa, lakini anafungwa na shetani kwa kuwa adui anaweka vitu vyake hapo. Nami kwa mamlaka niliyopewa kama muombezi na kama kuhani, nimeinua mkono wangu, ni ishara ya kujiconnect na mtu huyu. Hapo hapo ulipo, ninakuja kwa mamlaka ya kiroho. Kwa kuwa umegusa eneo hilo, Mungu hana umbali. Mamlaka ya kimungu haina umbali kabisa. Nami najiconnect na wewe hapo ulipo. Hiyo nguvu ya giza iliyokuvaa ikuachie kuanzia sasa. Hiyo roho chafu ikuachie kuanzia sasa. Ikuachie kuanzia sasa. Wewe pepo, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unanisikia na unanielewa. Naongea na wewe, panda, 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 chemka, chemka, chemka. Chemka, chemka, chemka. Naongea na wewe pepo, naongea na wewe roho chafu, ondoka. Achia nafsi ya mtu huyu. Mwachie kwanza sasa. Kwa nini unatoka unarudi? Kwa nini unamkaba kwenye kifua? Kwa nini unakaa kwenye mkono? Kwa nini unakaa kwenye miguu? Kwa nini unakaa kwenye kitovu, kwenye tumbo, mwingine kwenye kizazi? Natuma moto, naamuru moto, naamuru moto. Nasikia nguvu ya Mungu inapita. Hiyo nguvu ya Mungu naiachilia hapo ulipo. Naiachilia hapo ulipo kupitia sauti hii, ipenye mpaka kwenye masikio, iende mpaka ndani huko huko naenda. Nalipua, nalipua kwa bomu la mbingu, nalipua kwa moto wa mbingu, napiga hiyo madhabahu ya giza, napiga hiyo roho chafu iliyokukamata, hilo roho chafu, hilo jini, ungua ewe jini, ewe roho ya baharini, ewe jini la baharini, panda, toka. Imetosha kumtesa. Umefunga vitu vyake vingi, umemzuia kibali chake, umezuia hatima yake, umezuia nguvu zake za kiroho, na kuamuru kuanzia sasa, patuka, toka, chanika, lipuka, toka, funga, ondoka. Chukua vitu vyenu vyote. Chukua vitu vyenu vyote, kila vitu vyenu vyote. Chukua, chukua, chukua. Haijalishi umeweka nini, toa kila kitu kwenye ngozi hiyo, kwenye mwili huo, imetosha kumchafua. Haya, haya, toka, toka, hama, hama, ondoka. Nenda baharini, nenda baharini, nenda huko kwenu, nenda huko kuzimu, nenda huko huko kwenye makaburi, nenda huko huko. Roho za nyoka, toka. Hilo pepo la joka lililokaa tumboni, unapokuwa kwenye maombi unasikia tumbo linavuruga, mwingine kichwa kinauma sana. Lipuka wewe roho ya giza, toka, panda, ondoka, panda, ondoka. Achia nafsi ya mtu huyu, achia nafsi yake, acha nafsi yake, acha ufahamu wake, acha umiliki wake, acha nguvu zake, acha mpenyo wake, acha uhuru wake. Pokea uhuru hapo ulipo. Vifungo vinakuachia hivyo, vinapiga kelele, vinaungua, vinaungua, vinaungua. Walikokufunga, walipokuzika, walipokuwekea uchafu, walikokuloga, walikokuwekea mambo yote ya giza, hilo pepo lilokaa ndani yako, maagano, mapepo, majini, pande we jini, ungua sasa, ungua sasa. Roho za vitisho, roho ya mauti, toka pepo la mauti, toka pepo la mauti, toka pepo la mauti, toka pepo la mauti, toka lango la mauti, toka katika jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, sio wa kwako. Achia mwili wake, acha viungo hivyo, acha viungo hivyo, acha viungo hivyo. Panda, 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 na kuangua, na kuangua katika ulimwengu wa roho, na kuangua vyote, na kuangua vyote, natupa huko, na kuangua, natupa huko. Kamatwa na watoto wenu, kamatwa huko huko, hao mliozaa huko huko, hao mlioweka huko, hivyo vifungo vyote, hayo maagano yote, huo udongo wote, hizo ilizi zote, lipuka, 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 paka kwenye lango la ndoto, paka kwenye lango la mwili. Ondoka, ondoka kwenye malango hayo, toka cha malango hayo, toka cha malango hayo, moto kwa jina la Yesu. Napiga hiyo nguvu ya giza, napiga hiyo roho chafu, toka cha malango, toka cha malango ya mtu huyu katika jina la Yesu. Kamatwa, shoti ya umeme, shoti ya moto, shoti ya mbingu, shoti ya mbingu, ipige ikate kila connection, nakata, natuma moto kila mahali ambapo mnaitaga watu weni. Navunja, navunja hizo nguvu za Illuminati, navunja kwa jina la Yesu. Hiyo connection hao unaowaita hawatakuja. Nakata, natuma shoti ikate connection yote, ikate umeme wote wa kiroho, umeme wa giza wote wa kiroho, kila muunganiko, kila nyaya za umeme za kiroho, kila vitu vya umeme vya kiroho, kila agent aliyewekwa ndani yako ili kutoa signal huko, na amuru kwa jina la Yesu akuachie, na wapiga upofu, waachie maisha yako, waachie familia yako, waachie uhuru wako, waachie afya yako, waachie njia zako, vifungo vyote toka Pepo la miayo, moto kwenye kinywa hicho, huko huko kwenye kinywa naingiza moto, kwenye macho hayo naingiza moto, moto kwenye kichwa, kwenye utosi hapo, katikati ya utosi moto, moto kwenye kitovu, moto, moto kwa jina la Yesu, kwenye nyao za miguu moto, moto kwa jina la Yesu, moto, kamata moto, ungua, ungua sasa kwenye mikono hiyo, moto, achia uchumi wake, achia nyota yake, achia nyota, achia riziki ya mtu huyu, ungua sasa, ungua kwa jina la Yesu, teketea, teketea, naongeza moto mara ya kwanza, mara ya pili moto, mara ya tatu moto, mara ya nne moto, mara ya tano moto, mara ya sita, mara ya saba moto kwa jina la Yesu. Chomwa, chomwa, ungua, teketea, malizika, mwachie mtu huyu, sio wa kwenu tena, sio wa kwenu tena. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Hicho kifungo kisiwe juu yako, hiyo laana isiwe juu yako, hayo matamko isiwe juu yako, hizo sadaka ulizozitoa ili kukufunga hazitakuwa juu yako. Na achilia damu ya Yesu iwe juu yako. Pokea damu ya Yesu, pokea uzima, pokea amani. Huo uchungu, hayo mapigo ya moyo ambayo yalikuwa yanakwenda mbio, hiyo magonjwa ikuachie kuanzia sasa. Baada ya maombi haya, mahali popote ulipogusa, natuma nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Napuliza upepo huu uje kwako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea connection ya ufungulivu. Damu ya Yesu iwe juu yako. Malaika wa kimoto, malaika wa ufungulivu, malaika wa kimbingu wawe pamoja nawe, wakutunze na achilia ulinzi juu yako. Roho za visasi na malipizi nazikataa kwako kwa jina la Yesu. Visasi na malipizi navunja, naondoa. Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Hongera kwa maombi haya. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba nawe maombi haya. Nina hakika Mungu amekufungua. Yarudie na utaenda kuona ufungulivu na kamilika ndani yako. Usiogope. Mungu ni wa upendo, anakupenda sana, anakuwazia mema. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Katika yote endelea kuomba, usikate tamaa. Kila ulichokifanya kwa ajili ya Mungu hakitaenda bure. Kila ulichokiwekeza kwa ajili ya Mungu, muda wako ambao umeingia kwenye maombi haya kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kuomba, haujapoteza. Umewekeza na utaenda kuona ufungulivu katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Unasikia msukumo ndani ya moyo kujiunganisha au kujiconnect na ibada hii kwa sadaka yako ya hiari. Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka iliyoishia 91 au iliyoishia 79. Jina ni Godwin Ndelwa. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Mitandao ya kijamii yote ni Maombi ni Dawa, au unaweza kaandika Maombi Tiba. Ni akaunti mbili tofauti na kila akaunti na maombi yake. Kila maombi yatakufaa. Na unaweza kukuta wewe uko kwenye akaunti moja ya Maombi ni Dawa. Ingia andika Maombi Tiba. Maombi, ukiandika tu Maombi Tiba by Pastor Godwin Ndelwa, hata usipoandika by Pastor Godwin Ndelwa, ukiandika tu Maombi Tiba utaona akaunti inakuja hapo na utasubscribe ili uwe wa kwanza pia kupokea vipindi vya kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema, uwe na wakati mzuri.